Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ibara karibu sana ambayo unataka kufahamu taarifa zetu zote mbalimbali kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, baada hapo unabonyeza alama kengele kupokea taarifa zetu zote mbalimbali ngazi zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kumbuka hii ni sehemu sahihi na mahubuti kabisa kuweza kupata taarifa zetu zote mbalimbali ukiwa umesubscribe, lakini pia kama bado hakikisha unafanya hivyo huku unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kuhakikisha unapokea taarifa zetu zote mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania. Tangu kusajiliwa kwa Beno Kakolanya ndani ya klabu ya Simba, sasa inaweza kuwa ni tamko rasmi kwake tangu ambako ameweza kusaini kandarasi ya miaka miwili ndani ya klabu hiyo ya Simba, huku akiwa kama mchezaji ambaye alikuwa huru kutoka klabu ya Young Dar es Salaam Africans, huku akiwa ameachwa kabisa na kocha Mwinyi Papa Zahera. Sasa ni rasmi ametoa tamko tangu kuweza kusajiliwa katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, ambako mwenyewe amekuwa ni mchezaji rasmi na golikipa wa Simba. Hatujafahamu namba 2 ama la. Karibu Beno Kakolanya, mlinda mlango wa Simba, amesema kuwa msimu ujao watapambana kufikia malengo waliojiwekea kutokana na aina ya kambi waliopo kwa sasa, yaani Afrika ya Kusini. Simba ipo nchini Afrika ya Kusini, South Africa, wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa Royal Boeing Sports Complex mjini Rustenburg. Kakolanya amesema kuwa kila kitu kinakwenda sawia bin sawil. Matumaini yao ni kufanya makubwa msimu ujao wa 2019-2020, kubwa zaidi wakitazamia kufanya vizuri kunako mashindano ya kimataifa msimu ujao, huku wakiwa wanajipanga katika kambi yao wakionyesha zaidi adhma pamoja na nia ya kufikia katika hatua kubwa zaidi ya kuelekea katika msimu ujao 2019-2020, lakini pia wakionyesha nia kubwa ya kushika katika mashindano ya kimataifa baada ya kusajili wachezaji wanaoendana na mashindano hayo, ikiwemo Brazil watatu na wachezaji wengine mbalimbali akiwemo Mkongo Mani Deo Kanda, lakini pia Msudan Shiboub na wachezaji mbalimbali akiwemo Francis Kahata na wengine mbalimbali walioongezwa mkataba. Lakini Kakolanya amesema kwamba wanakwenda sawa na matumaini yao na kufanya makubwa msimu ujao, lakini pia kambi ipo salama na tunaendelea vizuri, ushirikiano ulipo tunajenga na kutupa imani ya kufanya vyema msimu ujao wa 2019-2020. Kakolanya ni mlinda mlango mpya ndani ya Simba, atapambania namba na mlinda mlango namba 1 Aishi Salum Manula ambaye alikuwa katika msimu ujao na kufanikiwa kufanya mazuri na makubwa zaidi ndani ya klabu ya Simba. Hakuna aipingaye kuhusiana na uwezo alioonyesha Aishi Salum Manula. Lakini pia wakati huo akifanya hayo, mwenzake Beno Kakolanya alikuwa akisugua bench kabla ya kuweza kuondolewa kabisa, huku akidaiwa kwamba huenda walitofautiana kauli na Mkongomani Mwinyi Zahera. Ndipo Simba dirisha lilipofunguliwa na kupata nafasi ya kuweza kumsajili katika kikosi hicho cha Msimbazi, mabingwa tetezi mara mbili mfululizo ndani ya klabu lakini pia katika ligi kuu Tanzania bara, huku wakiwa pia ni washindani kunako michuano ya kimataifa yani ya Afrika. Nazungumzia klabu bingwa barani Afrika, wakiwa wameonyesha ushindani mkubwa msimu uliopita baada ya kuweza kufika katika hatua robo finali, huku pia wakionyesha miongoni mwa kile ambacho wengi Afrika Mashariki, lakini pia timu kadhaa hazikudhani kama wangeweza kufika pale walipofika. Lakini yote kwa yote, msimu ujao tena ama msimu unaofuata, siku si nyingi kuweza kuanza, basi wataenda tena kuonyesha kile ambacho kimewapa sababu pamoja na maana ya kuweza kuingia katika hatua hizo mbalimbali za michuano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara. Kila laheri Msimbazi huko South Africa, lakini pia Young Dar es Salaam Africans na timu zingine mbalimbali ambazo zimeweka kambi kila sehemu katika kuhakikisha kwamba zinajiandaa vyema ili kupata ligi bora yenye msisimuo wa hali yake, lakini pia mashindano ya kimataifa yenye maana pamoja na hari kwa Tanzania na kuweza kujivunia ligi yetu na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hakikisha una subscribe channel yetu, baada yako pia hakikisha unabonyeza alama kengele, lakini pia unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, ili baada hapo pia nitakuwa ni sehemu sahihi ya kupokea taarifa zetu zote kupitia Dream Online TV, ikiwa ni sehemu moja tu ambayo ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, baada hapo bonyeza alama kengele, unakuwa ni sehemu sahihi ya familia ya Dream Online TV. Dream Online TV, we live, we love. Wakati mwema kwako mtazamaji wa taarifa zetu zote mbalimbali. Wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu, pale tutakapojaliwa, basi tutakujuza tena taarifa zingine mbalimbali. Kwa heri.